Umetengeneza njia yako, umeolewa naye, amefika wapi sasa? Hapo hapo uliko hapo, uko hapo, hapo ulipo uko wapi? Nasema hapo ulipo uko wapi? Umeangukia tu ufufuo na uzima. Hebu sema kwa damu ya Yesu, nimekukosea sana, naomba unisamehe makosa yangu yote, badilisha njia zangu kwa damu ya Yesu. Naomba Bwana unisamehe kabisa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maovu mengi niliyofanya yameharibu maisha yangu, yamenifanya niwe na magonjwa. Bwana Yesu, nisamehe kwa damu ya Yesu. Futa majina yangu kwenye kitabu kile cha hukumu, cha adhabu. Lihamishe jina langu, lihamishe jina langu, lihamishe jina langu. Imeandikwa, mwana hatabeba uovu wa baba yake, wala baba hatabeba uovu wa watoto. Baba, ninakuomba kwa damu ya Yesu, ninakuja kwenye madhabahu yako mchana wa leo kwa damu ya Yesu. Zile njia zote nilizozitengeneza, Bwana Yesu, naomba uzifute, naomba uzifute kwa damu. Mungu, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nisamehe makosa yangu yote, zile njia nilizozifanya, nimefuata njia zangu mwenyewe. Bwana, zile njia zimenipeleka kwenye magonjwa, zimenipeleka kupata vitu ambavyo vinanitesa mpaka leo. Bwana, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo, nisamehe makosa yangu yote niliyoyatenda, mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, mimi na nyumba yangu. Bwana, kwa sababu ya makosa yangu wengine wameumia Bwana, kwa sababu ya makosa yangu nimeingia, nimesogelea kifo, kwa sababu ya makosa yangu nimepoteza hadhi ya kuwa mtu. Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Mfalme, nisaidie Bwana, kwa neema ya utukufu wa jina lako, Mfalme amani. Bwana, nakuomba unisamehe. Watu wa zamani walipotenda dhambi walisikitika mioyoni mwao, na hakukuwa na mtu aliyekuwa anatenda dhambi za wazi. Lakini leo watu wamegeuza njia zao, wamegeuza, wanatenda maovu bila hata kuwa na wasiwasi. Baba yangu mwema, naomba unisaidie kwa damu ya mwana kondoo. Rikapa shendelebosakapa. Hata sistahili kusimama mbele zako, hata sistahili kufundisha, hata sistahili kusema maneno yako, kwa sababu wewe ni mtakatifu sana, na imeandikwa pasipokuwa na utakatifu mtu hatamuona Bwana. Baba yangu mwema, mfalme wangu, nakuomba unisamehe makosa yangu yote kwa jina la Yesu Kristo. Zile njia zote ambazo nilizifanya zimekuwa njia ambazo mimi nimeziona kama ni za samani, lakini Bwana, imeandikwa njia hizo zimekuwa za mauti machoni pangu kwa damu ya Yesu Kristo. Baba yangu, naomba unisamehe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nisamehe Bwana kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo mfalme. Mungu, nimeanguka machoni pako, nikakosa ule utukufu, nikakosa ile nguvu, nikakosa ule utisho. Naomba unigeuze kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mfalme Bwana, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Imeandikwa, wewe ndio ulizisamehe, unatusamehe dhambi zetu, unasamehe maovu yetu, unasamehe kwenda kwetu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakuomba kwa neema yako mfalme wa amani, geuza maisha yetu Bwana, tutakase tena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tugeuze, geuza hii mioyo ambayo imekuwa migumu, geuza Bwana mioyo yetu imekuwa migumu Bwana, hata tunapotenda maovu Mungu, tunafikiri kwamba tuko sawa. Hata pale wanapojaribu watumishi wa Mungu kutugeuza, tunaona kama tuko sawa na tunafanya mambo ambayo yanakusababisha wewe Bwana uhuzunike moyoni mwako. Wewe ulitupa malaika ili afanikishe njia zetu, lakini Baba yetu, Mungu wetu mwema, mfalme wetu, Baba, tumekuacha. Baba, tumekuacha. Tunakuomba Bwana, tunakulilia mchana wa leo, tukiomba rehema zako, tukiomba nguvu zako, tukiomba uwezo wako. Malaika wako ambayo ulitupa tukamzima Bwana, kwa sababu imeandikwa, kwa maana Mungu anatamani kuokoa lakini anashindwa kwa sababu ya maovu yenu. Imeandikwa, kwa maana mkono wa Mungu sio mfupi hata ashindwe kuokoa, lakini dhambi zimetutenga na Mungu hata hataki kusikia maombi yetu. Kuna maombi mengi ambayo nimeyaomba Bwana, lakini hayakujibiwa. Kuna namna nyingi nimesema na wewe nikidhani unanisikia, kumbe hukunisikia kwa sababu ya yale maovu. Tazama, wengine wamegeuza maisha yao, wengine wamekuwa mashoga nchini Tanzania, wengine wamekuwa ni wasagaji, wengine wamegeuka, maisha yao yamekuwa mabaya sana na yamekuchukiza. Ni kama Sodoma na Gomora Bwana, ukawaambia, ukamtuma Musa.
Ukawatuma kwamba wageuze kwa kule Lutu, ukatuma malaika kwamba wageuze Bwana. Hata waliposikia ujumbe, badala ya kutubu wakasema kwamba alikuwa anatusema. Kwa sababu hiyo Baba, mioyo imekuwa migumu kwa watu hawa, kwa jina la Yesu Kristo imekuwa migumu kwetu. Tunakuomba utusamehe maovu na makosa yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mfalme. Rika pashatale baba baba. Angalia Bwana, wazazi wetu pia hawakusema kwa habari ya makosa yetu. Tumetenda maovu mbele ya macho yako, tumefanya maovu ya kutisha Bwana mbele ya macho yako. Lima mama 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 saka pare bashete. Zanzibar pia imetenda makosa mengi, Tanzania imekosa Bwana. Iya mama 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 saka pare bashete lebusakapa. Watu wamegeuza jinsia zao, wametamani kuwa wanaume. Reba shatara baba sakapa. Tazama hata wanawake wametamani wawe wanaume. Rikapashete lebusakapa. Tusamee Bwana, tusamee Bwana, tusamee Bwana, tusamee Mungu, tusamee Bwana Jehova. Reba shete lebusakapa yakapashete lebusakapa rebasata ya mama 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 saka. Tusamee Bwana, tusamee Bwana. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Reba shete lebusakapa. Hata hapa tunapoomba na wewe, lakini moyoni mwako bado kuna kitu kiko ndani, na unajua kabisa bado una mchumba, una mtu ambaye anakupotezea muda, unaye na uko hapa. Ndio maana huwezi hata kuomba kwa nguvu, kwa mzigo ndani, hauna hata uwezo wa kuomba kwa sababu kile kidogo ndani yako kimenyang'anywa, shetani amekichukua. Riba shetere bobosakapa ya mama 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 sandala bashekete rabashakapa rabasetere boshakapa. Umegeuza wanaume wengi rima mama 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 sakapa rakapa shetere bosakapa. Upo ndani ya kanisani na unawatumia mabinti message riba shataraba sakapa ya mama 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 sakapa riba shakapa. Umeshupaza shingo. Biblia inasema kwamba rekapa sheterebo, atakayeshupaza shingo itavunjika ghafla, hatapata dawa. Raba sheterebo sakapa ya mama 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 mama, afichaye dhambi zake rekapa hatapata suluhisho. Rekapa sheterebo sakapa ya mama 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 seketera bashakapa. Bwana shuka yule malaika uliyemtuma mbele yetu Bwana, tukajigeuzia njia zetu, tukaenda kwa njia zetu e Bwana. Iraba ikapa yakapa sheraba seterebo ya raba seterebo shakapa kapasete ya raba sheterere ira mama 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 sakapa ya raba sheterebo sakapa. Bwana tusamehe. Iraba sheterebo sakapa yakapa shenderebo sakapa lamanda rabo sakapa. Israeli wakatenda dhambi Bwana, ukawatia chini ya mikono ya Midiani, na mkono wa Midiani ukawa mzito juu ya Israeli. Wakakulilia wewe, wakapaza sauti, wakasema Bwana tumetenda dhambi, wakasema Bwana tumetenda dhambi, nasi tunageuka kwako. Wewe ni Mungu wetu, uwe baba yetu, utuongoze, uwe Mungu wetu, utuongoze Bwana. Rekapasheterebo sakapa. Magonjwa yaliyotupata ni kwa sababu ya uzinzi, magonjwa yaliyotupata ni kwa sababu ya ile zinaa tuliyofanya, magonjwa yaliyotupata ni kwa sababu ya maovu tuliyoyatenda. Kule kufukuzwa kazi tulikofukuzwa ni kwa sababu kuna mambo Bwana tuliyafanya hayakuwa sawa. Ya mama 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 masakapa. Tuko tayari kurudi Bwana mchana wa leo, tuko tayari Bwana kurudi kwako kwa damu ya mwana kondoo. Reba shekete, ukaenda mbele ya Petro ukamwambia tweka nyavu zako, akasema kwamba tumefanya kazi za kuchosha mchana kutwa hatukupata kitu Bwana, lakini kwa neno lako tutatupa nyavu. Na sisi Bwana tunasema kwa neno lako mchana wa leo, lile neno tulilolisikia e Bwana, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana, tunakuomba Bwana. Riba shenderebo sakapa yakapa shenderebo sakapa lamanda, lalua moyo wangu, sema na mimi Bwana. Riba shete lakapa sheterebo sakapa, lalua moyo wangu Bwana, nitengeneze, nifinyange, nifinyange Bwana, nifinyange, unitumie kama unavyotaka, niwe tu chombo chako kitakachoweza kukutukuza.
Tusamehe Bwana, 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 tusamehe Bwana. Nikapashendelebosakapa. Biashara zetu zimekufa kwa sababu hatukukujua wewe, kwa damu ya mwana kondoo. Mama shakapa ya mama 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 seketira bashakapa ya mama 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 sakapa. Tengeneza moyo wetu Bwana, tengeneza njia zetu kwa damu ya mwana kondoo. Ya mama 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 rekapashendelebosakapa yakapashendelebosakapa. Tusamehe Bwana, tusamehe, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusafishe. Ya mama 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 sekere ya mama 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 sakapa ya mama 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 sakapa yakapashendelebosakapa mandarabosakapa rika mama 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 seketele boshakapa ya mama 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 sakapa mama rikapashendelebosakapa re baba mama sakapa yakapashendelebosakapa re mama mama mama. Tusamehe Bwana, tusafishe kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Reba shakapa rabasete yakapashendelebosakapa. Tusamehe Bwana, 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 tusamehe Bwana. Ikapashendelebosakapa re mama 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 sekepo rikapashendelebosakapa irabasakapa. Ni kwa damu yako tunasafishwa, ni kwa damu yako tunasafishwa Bwana, ni kwa damu yako tunasafishwa Yesu, tusafishe Bwana. Rikapashendelebosakapa. Imeandikwa, na mkamshinda kwa damu ya mwana kondoo, damu yako inatushinda Bwana. Yakapashendelebosakapa.